Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amewataka waendesha bodaboda jijini Dar es Salaam kushiriki katika michezo kwa lengo la kukuza ushirikiano miongoni mwao na pia kuendeleza vipaji vyao. Akizungumza wakati wa kuzindua tamasha la bodaboda lililofanyika katika viwanja vya Pugu Kajiungeni jijini Dar es Salaam, Mjema amesema mashindano ya timu za bodaboda yatumike kuwaelimisha waendesha bodaboda kisheria, sheria za usalama.
Elimu kwanza, wapewe elimu, na elimu hiyo mimi naomba niseme, na mimi mwenyewe nitahudhuria tarehe 10 mwezi wa kwanza. Bodaboda wangu wote nitawatayarishia mkutano pamoja na mapolisi wangu, sheria zile zisemwe, wapi unataka kuishia wewe unaposema mimi mwisho wa mpaka wangu ni wapi, natakiwa niwe nafanya nini, yaendelee hayo. Baada ya hapo endeleeni kuwakamata. Sasa hivi mnaonea hivi.
Kwa upande wao waendesha wa timu za bodaboda za Pugu Kajiungeni ambao watashiriki katika tamasha hilo wamesema mashindano hayo yatasaidia kukuza ushirikiano baina yao.
Tunashukuru Mungu, ushindani mzuri, vijana wengi wameelimika, wanacheza mpira vizuri.
Ligi ya Mpinga Cup tulikuwa katika nafasi ya 16 bora, tulitoka. Bahati nzuri Mungu ilikuwa bahati sio yetu, tulitoka ila tulirudi na zawadi. Ila kwa mashindano haya ya mkuu wa wilaya na imani kombe litabaki hapa hadi tuenda sehemu nyingine.
Mashindano ya bodaboda yatashirikisha timu za waendesha bodaboda katika wilaya ya Ilala tu.